Wewe unajua sasa hivi duniani kinachoheshimika nini?
Eh.
Ni pesa.
Mm?
Wewe umeleta pesa.
Ah, hoja leta jua.
Ah, wewe eh.
Mngeishije bila jua?
Kwani wewe si umejificha?
Mngeishije bila mvua? Mm?
Kwani kuna watu wanakujua? Si ndio wamekujua hapa kwenye kamera?
Lakini mimi ndo nafanya watu wanapumua.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Mimi ndo kila kitu.
Mimi ndo kila kitu.
Hapana, mimi ndo kila kitu.
Mimi ndo kila kitu. Sikiliza. Mimi nikihitaji na kumeza na wewe unabisha.
Ngoja mwisho wa dunia upo, utapata tabu sana. Siku ya mwisho una kazi.
Kijana, unajua nasikia wewe ni mkombozi.
Aha.
Sijui unakomboa nini, maana wengi wananiabudu. Duniani imeshika mimi. Watu hawalali, wanakesha klabu mpaka baa, kanisani hakuna watu ila guest zimejaa.
Karibu sana isee.
Ehe.
Ona siku hizi umeadimika.
Ehe.
Ungeanza na salamu na mbona hujabadilika? Usipende dunia na mambo yaliyomo, sawa na kufumba macho wakati unanuka mdomo.
Labda nikwambie ya dunia mengi nafanya, mi ndo nilifanya di Titanic kuzama. Angalia waumini wako mi nachowafanya, wanataka miujiza na wachungaji wao ni chama.
Hapana, ina maana uoni haya.
Ehe.
Nini maana uokovu kama wasingekuwepo wabaya? Vyombo vyote vyangu hata wewe upo kwenye maya. Utaniambia nini? Wewe si ulikuwa hapa mwimba kwaya?
Sasa nakupa taarifa, kama unaweza sitisha umwaka uishi kabla sijachukua mastaa 9. Mi ndo nafanya watu wanakufa kwa vita, pia nafanya washinde mtandaoni waache misa.
Ah, mkuki haupigwi busu, hata mateso ya Ayubu si mimi ndo niliruhusu. Wape magonjwa ila mimi nitawapa tiba, ila siku ya mwisho ipo motoni utapata shida.
Kwani wewe umeleta pesa kuvesha?
Hapana, hapana.
Wewe umejificha, kwani kuna mtu anakujua?
Kwani wewe umeleta jua?
Hapana, hapana.
Je, mvua? Wewe ndo unayefanya watu wanapumua?
Kwani wewe umeleta pesa kuvesha?
Hapana, hapana.
Wewe umejificha, kwani kuna mtu anakujua?
Kwani wewe umeleta jua?
Hapana, hapana,
Je, mvua? Wewe ndo unayefanya watu wanapumua?
hapana.
Hiyo ndio shetani na malaika. Hii ni battle ya shetani na malaika na tuko nao hapa
Yeah.
Tupo la.
kwa siku ya leo ndani ya 7 Media.
Yeah.
Bana, kwanza niwape big up kabla ya yote hatujayazungumza. Niwape big up sana kwa kuwa na idea kama hii.
Yeah, for real.
Idea hii imetoka wapi mpaka kuileta sasa mezani? Tunaweza kuwatafuta Rasco Sembo na D Danger kwamba mmefanya kitu fulani. Imeanzia wapi?
Kwanza tulikuwa tumeenda studio, kuna sehemu ambayo tuna rekodi sana kazi zetu kwa Clash. Umeona bana, tulikuwa tumeenda studio kurekodi goma letu lingine kabisa tofauti na hili. Lakini kipindi tumefika studio tukakuta studio iko busy. Kuna wasanii wanarekodi ndani. Kwa hiyo tukawa tumesikilizia nje na Dogo D, tukawa tunasubiri session yetu tuweze kuingia. Kwa hiyo kipindi tumekaa pale, mimi likaniingia wazo, Mungu na shetani. Kwa sababu tulikuwa tumeenda kufanya project, pia hiyo project tulikuwa hatujapata jina. Umeona? Kwa hiyo mimi nikapata wazo, kwa tufanye ngoma Mungu na shetani. Na nilikuwa na Dogo D pale pale, nikamwambia D, kuna wazo nimepata Mungu na shetani, vipi? Unasikiaje tufanye wewe Mungu au mimi niwe Mungu au wewe shetani au vipi? Wewe unaonaje? D naye akasema bonge moja la idea, idea kali. Kwa hiyo tukagawana pale. Kwa hiyo sasa wewe shetani. Sasa mchongo ukawepo kwamba wewe ndio shetani, mimi ndio shetani, wewe ndio shetani. Hapana, mimi sitaki shetani. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tukaona kutokana na sauti zetu sisi, tukasema Dogo D anafaa kuwa katika upande wa Mwenyezi Mungu au malaika, lakini mimi pia kutokana na sauti yangu nafaa kuwa shetani kwa sababu na sauti ya mamlaka fulani, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema okay, basi tuanze kuchora. Kwa kipindi tunasubiri session iishe studio, sisi tukaanza kuchora. Mwisho wa siku session inaisha, sisi tuna verse moja tayari na chorus. Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo tayari tuna idea ya beat. Umeona? Kwa hiyo tulivyoingia studio tukamwasilishia wazo letu producer. Producer naye kidogo akawa na sita kwamba hii idea imekuwaje yani, unajua kwamba hapana tusifanye kitu. Tukamwambia wewe tupigie beat, tusikilize sisi, tukupe sisi ambacho tunakihitaji. Kweli akatupa beat ambayo tulikuwa tunahitaji, tuka flow, tumemaliza, tumechapa chorus, tukaandika na verse ya pili pale pale tukamaliza. Ye mwenyewe akasikiliza akasema ya kitu kizuri. Lakini sasa kuna unajua studio wanaingiaga watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wale watu wakasema hii idea hapana. Kwa nini yani imekaa kiimani zaidi, yani imegusa sana sehemu ambazo nyeti sana, unajua.
Yeah.
Lakini tukasema hapana. Kwa hiyo nikaenda tena, tukaenda maskani, tukawa tunasikilizisha pia hata washikaji zetu, wakasema hapana, hii idea hapana. Kwa hiyo kikweli ngoma ilipingwa sana kiasi kwamba hata sisi tukaamua kwanza tuiache, tutoe madude mengine. Kwa hiyo hii ngoma imekaa ndani miaka mitatu.
Do
Miaka mitatu au minne ya.
usiniambie.
Yeah. Yeah, muda kidogo.
Na imekaa miaka 3 kwa sababu tu ya maoni ya watu.
Ya watu, yeah.
Ya watu, yes. Yani hata sisi wenyewe kwa sababu kuna muda hata mimi mwenyewe ngoma nilikuwa naisikiliza. Yaani mwenyewe najiona kabisa kwamba hapana, hii ngoma niachane nayo tu, unajua. Yaani mimi mwenyewe nikisikiliza, hata Dogo D nikimsikilizisha.
Yeah, for real.
Sasa Dogo D naye alikuwa anasema hapana, lakini hii ngoma kali. Unajua, idea kali. Mimi namwambia idea kali, lakini tunaipelekaje kwa watu kama watu wetu tu wa karibu wenyewe wamelikataa, unajua. Kwa Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatuambia tubadilishe mistari, tubadilishe mistari. Dogo D sana sana kwenye verse yako akawa anamwambia bana badilisha, Mungu hawezi kuongea hivi bana, unajua. Kwa hiyo Dogo D kuna baadhi pia mistari alirekebisha, lakini kiukweli ni talented. Kwa hiyo akawa anabadilisha katika ule uelevu zaidi. Na mimi nikisikiza kweli D umebadilisha hiki, na mimi nasema kweli noma, unajua. Kwa hiyo kazi ilifanyika kwa pamoja na lengo ilikuwa ni kuleta ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema ni Mungu.
Yeah, man.
Yaani kaamua kwamba hii kitu kitoke tu kwa sababu tumekaa nayo muda mrefu.
Yeah, kitoke kifikia watu. Yeah.
Imagine miaka yote hiyo nataka kuniambia kwamba mifungo ya Ramadhani haikuwepo au Kwaresima haijapita, ilikuwepo, lakini sisi wenyewe tumejikuta tu tunapenda tuachie na tutoe, na tumetoa tu ile kwamba kimasiara kwamba ngoja tutoe tusikilizie kwanza watu watasema nini.
Umetoa, yeah.
Kwa hiyo tukaanza na audio. Tulipotoa audio watu wengine wakapenda idea, wengine hawakupenda, ilikuwa na ukubwa kiivo. Lakini kuna kitu kaniambia okay. Na nilikuwa na director anaitwa Black Tiger. Akiniambia kwa nini kitu tusifanye AI? Kwa sababu tulifanya video ya kwanza ya kitaa kitaa. Video ilikuwa so noma. Yaani haikuwa ina uhalisia. Japokuwa sisi tuliita lyrics, lakini ilikuwa haina ule uhalisia wenyewe. Kwa watu wengi wakawa wanatumia sana message, oh bana ngoma kali audio lakini video hamjaitendea haki.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya nikaishusha ile video.
Ndio.
Nilivyoishusha ile video, yule Black Tiger ni mkali sana wa AI. Akasema mimi naweza kuchapa AI.
Ndio.
Kwa hiyo tufanyeje? Tuingie mfukoni, tutoe hela, tununue credit, tukishanunua credit tuanze kufanya hii kazi. Mimi nikawa naona AI kweli itafanya hii kitu najua. Akaniambia bana hapo kwanza tutie 500,000. Nikamwambia 500,000 kwenye AI wakati mimi mwenyewe nasikia AI ni bei nafuu, unajua. Akaambia kama vipi twende wote tuka
Hebu ngoja kabla tujaelezea sasa hiyo jinsi video ambavyo ilivyofanyika. Sasa wazo la kuamua tunaitoa hii baada ya kuwa mmeshakuwa na wasiwasi kabla ya hapo, si ndio? Nani akasukuma kwamba sasa hii tuitoe?
Huyo hapa.
Ilikuwaje D ukaona kwamba ili zigo inabidi, ulifikiria nini kabla ya hapo kwamba inabidi litoke?
Okay. Kwanza nafikiri si ni watu ambao tuna record sana sasa Rasco. Rasco ana ngoma nyingi sana. Mojawapo ya ngoma zake kali naweza kusema ilikuwepo hii, mimi naisikiliza sana na naikubali. Sio kwa sababu nipo mimi, lakini kwa sababu nilikuwa naamini pia anahitajika apate kitu ambacho kitamfanya yeye, yani kitamtofautisha kati ya maji na mafuta. Yani hata wakubwa wenyewe waone ehe, mbona noma. Kwa hiyo mimi huwa ni mtu ambaye huwa siogopi sana kukutana na comment za tofauti kipindi ambacho nafanya ubunifu aina yoyote. Kwa hiyo niliamini idea yetu ni ngumu sana ukisikiliza, kwa sababu kila mtu atakuwa na maoni yake. Lakini pia kama mtu ambaye anajua nini maana ya sanaa lazima atatu appreciate kwa sababu tumewaza nje ya box. Kwa hiyo nilikuwaga kila siku namwambia tukipata time tuliachie lile, lakini kwa nini sasa hivi nika insist sana? Kwa sababu huu ni mwaka wa hip hop, yani tumefungua mwaka ki hip hop sana.
Yeah.
Umeelewa? Tumeanza kuchana kwenye Maznas Ring kule. Maklip ya kuchana pia yanaondoka. Sembo mwenyewe alikuwa na libongo hip hop kule limeondoka, umeona? Kwa hiyo nikamwambia tuachie dude la hip hop. Ana madude mengi sana by the way. Kupinduka huko ana madude mengi yamepinduka, lakini nikamwambia tuachie dude la hip hop hiki kipindi ambacho watu wanasubiria Ramadhani iishe, wale dude fulani la hip hop.
Yeah.
Lakini sasa ikawa dude gani ndio ilikuwa shida. Lakini mimi nililichagua hili kwa sababu niliamini kwanza current time tulionayo ni muda ambao watu wengi wameendekeza starehe mbele kuliko hata kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo angalau tukiwaletea kitu ambacho kinaweza kikafanya wao wakaanza kuhoji. Ndio maana sisi tunafurahi tukiona mtu anahoji, kwani shetani ndo ameleta pesa?
Kwenye ma comment, yeah.
Umeelewa? Kwa sababu sisi tunafanya tunakurudisha wewe kwenye vitabu vya dini, wewe ndio ukafungue huko ya Kaisari mwachie Kaisari, sijui pale Mwenyezi Mungu anatupatia sisi baraka zetu kwa sababu anaamini kwamba ni vijana ambao tumetumia sanaa yetu kukurudisha wewe angalau kwenye kitabu hata kama ni kurasa moja. Kwa hiyo niliamini kwamba tukipeleka wenda itafanya vizuri, japokuwa mapokezi mimi sikuyaona kama ambavyo yamekuwa.
Yeah.
Lakini si huwa tunafanya tu tupate kitu kizuri.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mapokezi yamezidi.
Na mwanzoni ujue, mwanzoni tulivyotoa hii audio nikamwambia dia hapana, hapa tumezingua. Kwa sababu kwanza Goma alikuwa na ile ukubwa ule, umeona bana. Lakini ilivyochapwa na AI tukaleta uhalisia. Nashukuru sana Watanzania na media kiukweli, walisupport.
Sawa.